Kwa Harmonize na wewe sasa zinaunga.
Sina undugu naye. Toka wapi? Unajua kwamba ni shule na yeye Mnyamwezi mwenzangu. Yaani Wanyamwezi hapa wote tunahama. Yeah, English, I'm talking English only because I don't live in Tanzania right now. Put my here.
Lakini it's blessing day, niko na my brother Harmorapa. Kwa mara nyingine tena tunakutana na utasikiliza mengi zaidi kutoka hapa kwenye media yetu ya TNNews. Yapi atazungumza, lakini yapi ambayo project zake tunafahamu kwamba ni mwanamuziki mkubwa sana hapa Tanzania, lakini pia most handsome duniani kote.
Sema yani malizia na duniani kote, sio Tanzania tu.
Hapo hiyo kauli tutakuwa tunaisahau kweli ya duniani kote.
Ah, sasa ndo hapo mnaponikaani sasa wewe wakati you know everything bro.
Ya, na tunajua kwamba hata lugha inapanda mzee wangu.
Yeah, English, I'm talking English only because I don't live in Tanzania right now. Put my here.
Lakini unakula manania au namna gani hapa?
Sasa si ndo maana kula.
Katika Tanzania tu mzee wangu ujue. Support the country, support the country.
Yeah, it's about my country because they know my country is yeah, tunakula vitu halisi, vitu in nature vile, you know nature.
Natural hiyo.
Natural.
Sawa bwana Harmorapa. Bwana, baada ya muda mrefu sana sasa, unajua kuna muda ulipotea potea Harmorapa. Lakini si ulikuwepo da, lakini kimitandao.
So da, I'm not living Tanzania, hasa kusema da Tanzania au da nchi nyingine.
Tanzania.
Basi sikuwa Tanzania.
Ulikuwa wapi mzee wangu?
You know me, I'm living out of country like state UK for living together my brother Lil Wayne. Yeah.
Lil Wayne, unamjua mimi kutoka Young Man.
Yeah, we were young man, so like I remember like under the yani yule OG you
Bwana, si mtu ambaye tulikuwa tunamjua, alikuwa anaishi Ulaya, alikuwa na AY tu bwana hapa Bongo. Wewe nawe tena Harmorapa Bongo Ulaya tena ndio ambao unatupiga.
Ulaya kama hapo tu kama unaenda Ilala tu, yani kutoka hapa nani wapi Mbezi hapa unaenda Ilala tu saizi. Kuna Roma yuko Ulaya, mbona usemi kuna country. Yaani wengi baba hata hawana idadi unajua. Saizi country wenyewe unajua kwamba ni Ulaya na yeye Mnyamwezi mwenzangu. Yaani Wanyamwezi hapa wote tunahama.
Unaelekea zenu huko.
Ah, sasa wewe unakaje huku?
Nyinyi mnawacheki na Harmonize.
Ayo anakujaga ndugu yangu.
Hivi bado ndugu yako, mbona kuna kipindi kidogo kama mlikuwa mnapishana kidogo kamkataa hivi kidesign fulani, au saizi mshakuwa Harmonize na wewe saizi zinaunga?
Sina undugu naye. Toka wapi?
Kama wewe ndio umesema anakujaga Ulaya kwa sababu ni ndugu yako.
Aisa anakujaga, sio anakujaga kufanya show. Tumeenda kusupport.
Sawa bwana, mimi nataka nifahamu kwanza project zako zikoje, kwa sababu baada ya muda mrefu sasa tunadhani unarudi kwenye game na ni mwanamuziki mkubwa, tunaona uko na kipuli na unapendeza siku hizi kama hivyo. Kwanza
Hizo unakosea, mi from search bro from I say.
unapendeza. Lakini saizi umewaka zaidi toka nyuma.
Mimi
Sasa tunataka tujue kwamba mafanikio yako yako wapi zaidi. Mbona imekuwa ni saizi unawaka zaidi kuliko hata nyuma?
mafanikio sisi tumetafuta toka muda mwingi, kwa hiyo tunatafuta, tuna hustle. Sasa sometimes tunalimaga mjuagi tu kimya kimya. Tunapiga maokoto fresh nini. Ya maisha yanaenda, ni unajua sio lazima ati music tu ambaye, lakini I'm do music I know because my talent, because I love you music. 18 unajua zile siku ile primary school, secondary, so I'm do music. Yes, so kwa hiyo music is my life.
Kuna muda tunajichanganya na kilimo.
Kilimo business of out of country in order to implement.
Sawa, saizi sasa project tulizonazo ni zaaje, collab na vitu kama hivyo. Zungumzia.
Na collab zinakuja mwanangu, kazi zinakuja hapa, ongea serious sasa. Collab zinakuja, kazi zinakuja, movie zinakuja, comedy zinakuja, ni all about sanaa.
Sasa mimi nataka nijue nani ambaye umemwandaa saizi kwa ajili ya kutoa collab, kwa sababu wasanii saizi wamekuwa hatari mzee wangu. Kuna au kina Toto Badi wamekuja vibaya, kuna kina Jeberodi wamekuja vibaya, kuna kina Chui wenyewe. Hasa wewe nani ambaye umemtarget saizi kwamba huu muda nataka nipige naye collab Twenzao Town?
Sijamtarget mtu, lakini mimi najiamini mimi na hizo target za wao zikifika mtaziona, kwa sababu ndio kitu ambacho tunahitaji, unajua. Yeah, so time ikifika everyone mimi naweza nikafanya naye Tanzania hii.
Sawa bwana, mimi bwana juzi ni kwa mimi ni mfuatiliaji wako sana kwa sababu kwanza nimekufollow. By the way mimi ni shabiki yako, tuzungumzie pia hapo.
Ungesema sasa shabiki yangu ingeona ajabu, sababu sasa kwa Mungu wako unajua.
Au sio?
Sasa mimi si mnyama, na bana mtu.
Una baya.
Na bana mtu.
Sawa bwana, jana sasa nimeona unalalamika sana pale Insta bwana, yaani unapiga fujo. Bwana mimi sijui nataka mkali wenu afanyie afute zile video nini. Ilikuwaje kwanza mpaka ukakasirika vile? Kwa sababu Harmorapa hatujakuzoea ukikasirika. Hasa ilitokea moment gani mpaka ukachukia kiasi kile mzee wangu?
Edit hizo zingine unajua. Inaweza ka edit. So mimi kama hujanizoea. So mimi huyo. So mimi so mwanangu hapa muda tunacheka tu.
Sasa ilikuwaje mzee? Nimekuona sura yako kabisa unaniambia hata nimeedit umekula zako nyeusi, amini nyeupe, umekula zako na koti jeupe.
Mimi si mnyama, napendezaga tu kila siku au ujuage.
Ndio mimi nataka sasa, kwa nini ulikasirika? Kitu gani ambacho kilikufanya ukasirike kutoka kwa mkali wenu? Yaani kitu ambacho kilikufanya ukasirike? Kwa sababu umeshare Insta story unasema afute haraka zile video, zile picha.
Yeah. Lip au
Mpaka tukuonyesha Harmorapa.
labda edit sasa mimi nitaongelea kitu ambacho ni eti.
Bwana, sura ya kwako bwana ile. Sura ya kwako kabisa Harmorapa.
Namwongelea nani?
Wewe ulikuwa unaongea kwamba afute video, afute zile picha, Insta yake na zile video ambazo ameziposti nani mkali wenu.
Ndo nani?
Ndugu yako kutoka Mtwara hujui. Makonde yule.
Yusema Makala utalinganisha naye?
Kwa hiyo black sana.
Mimi Africast sasa anakuwaje ndugu yangu? Alafu mimi so unajua Africast, you know Africast. I'm not so state South Tanzania kama nimeingia tu.
Kwa hiyo umemkataa mkali wenu sio mwanao.
Mimi mtoto mkubwa kama yule.
Yaani sio mshikaji wako, anamaanisha ni Azam Beng, yani sio mshikaji.
Kivipi yani? Mimi shikaji ki sijaelewa. Unajua Kiswahili kinanitiaga ugumu siku hizi. Sikielewi vile. Yeah. Just try to talk English only.
Usichanganye bwana. Harmorapa usichanganye bwana. Tukaenda Kiingereza wewe tutaenda kweli.
I'm talking English because I know. Ask me question, any question, so you need the answer. So yeah, in case of English.
Sasa Watanzania tutakuwa tunawapotosha, tutakuwa tunawapoteza kwa sababu tunajua wengi ambao wametufuata sisi, ambao wametufollow sisi ni Watanzania na wanataka kusikia lugha yako.
So many people live Tanzania right now. Wamestudy, unajua.
Sawa, mimi nataka turudi pale pale bwana. Kwa sababu wewe bwana ni mwana.
Education.
Yes. Harmorapa wewe kwanza elimu yako imeishia wapi? Mbona lugha nyingi mzee wangu? Tuanze kwanza kwenye elimu yako, elimu yako imeishia wapi?
Degree tatu. Ambao umeguni.
Harmorapa bwana usichanganye bwana. Tatu.
Lakini sasa mimi sikulazimishi.
Haya, tunaomba moja ya. Moja ya nini?
Education.
Kwa hiyo mwalimu baba.
Sasa unanionaje? Baba
Hilo darasa la Harmorapa niko naliwazia tu ndo kwa mwalimu.
hapa mna ubao ningekupigia hapa mwanangu hapa nikakukalkuletea hapa basic mathematics.
Tutaenda hapo nje hapo ndio kuna kisehemu fulani hivi, kuna kibao, kuna kiubao. Kwa education fresh na degree.
Baba mama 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 mama. Education hapa na degree. Degree ya hiyo education baba. Math hapa kimelala. Physics, chemistry. I know bro, zile nini zile triangle nini sijui.
Uliza maswali Harmorapa baadaye hapa ujue.
Ask question, any question.
Any question? Harmorapa nataka nikuulize swali. Naomba unitajie kwenye mmea, yani kwenye jani.
Sasa mambo ya biology hayo.
Sasa si biology hiyo, umesema wewe umepiga PCB sijui nini?
PCM, hiki kichwa cha PCM, kwa hiyo huwezi kuningolea baba mambo. Uliza about PCM, any question.
Sawa bwana, tutoke huko. Degree ya pili ni ya nini?
Ya pili agriculture.
Ndio umepiga. Kwa hivyo vitu unavyovila wewe una ujuzi navyo kabisa full.
Ndio maana kula sasa. I know work of this.
Inasaidia nini na nini na nini?
Ema unapata maprotini, mawanga, ma any kind of kujenga mwili baba.
Sawa, haina shida. Sisi tunataka degree ya tatu sasa tuijue. Degree ya tatu.
Si minjiliani.
Nimepiga mwingi mzee wangu. Sikutarajia kama Harmorapa atakuwa msomi kiasi hicho.
I think a lot, so and you know right now, like me, I'm a graduate.
Sawa, show ya Mtwara uliona, lakini Wasafi Festival ilivyokuwa imewaka mzee wangu, yani bonge moja la show limepigwa lakini baadaye likazima. Kama Harmorapa ulikuwa unalitazama ukiwa ndani, uliwekea attention kiasi gani?
Kiukweli sijaweka attention binafsi, yani kiukweli wa Mungu. Kwa sababu nilikuwa na vitu vyangu vingi nafanya all time, ni unajua, si unajua na movement. Yani sikuweka attention ile, nikakutana nayo tu baadhi ya viclip online nini, si unajua ile.
Lakini ulionaje vibe yake?
Well,
Walitetemesha pale Mtwara, ni watu wenu wamepata burudani inayostahili, si ndio?
I deserve.
Oh. Mwanzoni wakasema wanaenda na Harmonize, baadaye tukaona kimya. Kiki kama zile wewe kama msanii unazipiga vita kiasi gani au unaungana nazo?
Vita ndo nini?
Yaani sinazungumzia kwamba kiki kama zile za kusema tunaenda fulani kwenye show kumbe hayupo. Si unakumbuka kipindi kile ilitokea wakiwa wanaenda Mtwara. Sasa wewe kama msanii ambaye upo kwenye industry ya muziki, wewe huwa unaichukulia kama nafasi gani kwamba yes na support hizi kiki au zife?
I will come to it.
Yeah, thank you brother. Let me eat. Okay.
Kwa stick yangu unataka nishare stick ya
Mbona sasa tuko tunapiga story hapa tena unanikataa.
Kono baba. Sasa stick na wewe.
Okay, tuzungumze kuhusiana na issue ya Mtwara ile show. Ile kiki ambayo ilitengeneza Harmonize kwamba naenda afu then hajaenda na yeye baadaye akakanusha. Wewe kama maana najua ulikuwa unatazama. Uliungana au ulipinga kwenye hiyo issue yani?
Wapi? Tuliungana na yeye kwa safiri au?
Sina watengeneza show, waliotengeneza ile show ya Mtwara.
Mimi sikuungana nao, wanatengeneza show Mtwara. Mimi si kwa kivyangu na wapo kivyao na wanaandama stage nini na nini, kwa hiyo sijaungana nao. Na sikuwepo kabisa.
Na lakini ushawahi kutegemea kwamba ama kutarajia kwamba kuna siku nitaitwa Wasafi Festival au Fiesta kwenda kupiga zangu show?
Of course.
Na matarajio yako.
Yeah, 100%.
Na nitawaua sana.
Kwa Chibu akivuta waya baba ipikataliwi hiyo.
Haipingwi, afu nitawaua sana. Ila nitawaua ndio maana wanihitaji.
Kwa hiyo anaacha kwa sababu bwana tukimuita Harmorapa kwenye hii show si anaua, atatuacha nje.
Sasa mimi mpaka vichochoroni huko baba wanamjua huyu mnyama. Yaani wanajua huyu ni mnyama. Kwa hiyo kama mnyama sasa unakuta wezi lazima kwanza unajua, lakini so Remani kila kitu kina muda, so itafika temu. Afu tutaoneshana vitu unajua. Ngoja pate kwanza hii song ya hivi karibuni, si unajua?
Sawa, tuachane na show ya Wasafi Festival. Kwa hiyo umesema wewe show unashiriki fresh na uko tayari kuchukua mashow. Show, simu ya Harmonize ikiingia kwa ajili ya show yake, kwa sababu yeye pia ana mashow yake anaenda kuandaa saa hizi, anasema muda sio mrefu anatoa. Utashiriki Harmorapa?
Sasa ndo nataka nikalishe sasa.
Unataka kumkalisha? Harmonize wangu mzee wa msanii mkubwa mzee wangu. Kumkalisha Harmonize kwa Konde Boy mtumbadi yule naye tena mzee wangu.
Sasa kwani ukubwa ndio nini? Ukubwa ndevu au ukubwa?
Yaani ukubwa ukubwa unajua mziki sasa hivi.
Mimi sijui, kwa hiyo mimi sijui.
No, unajua si hatujakataa kwamba hujui. Sisi tunachokizungumzia ni kwamba unaweza kumkalisha.
Mimi namkalisha, I believe yani.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo ana nini maana cha ajabu gani yani? Au anacheza kama Michael Jackson yule? Anacheza kama Michael Jackson.
Basi ajue.
Sasa anikalishaje niambia. Sasa mimi basi tungoja kwanza siku waone sasa, wanipe huo moto.
Kwa moto. Onyesha kwamba wewe nani.
Ah, oh man.
Sawa bwana, cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama lakini pia wale ambao wanakufuatilia kama Harmorapa muda mrefu, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanakufananisha na Harmonize na ikawa sababu ya wewe kutoka. Ya, sio kwa sababu ya kutoka, lakini kuna namna pia ulikuwa, kwa sababu walikuwa wanaona yes, tukimwona Harmorapa ni kama tumemwona Harmonize kidesign fulani hivi, na kweli muda ule ukaenda. This time nawaambia nini kwenye project zako zinazokuja wewe kama wewe sasa na vitu kama hivyo?
Yeah, so I need your support because they know without any support from Mashabiki, fancy, all guys, so nothing to go well, to go forward. So I love it soon as possible. I'm drop hit song freestyle session 1, everybody tell another everybody.
Eh bwana, kama Young Lunya Century 1 hizo zinaanza tena.
Asa, babu misi, I'm a rap, unajua, I'm a rap king.
Yes, I know.
I'm a rap king. So you know say this is a program I think long time I think
Bado haijafika.
yeah, lakini saizi kwa sababu kila kitu kiko tayari nini audio video, so kwa hiyo
Kwa this time naenda kupambana Session 1 na kupigana na kina Lunya sasa ambao wanajitamba kwamba wao ndio wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho.
sasa siku zote anakuambia hata nini, kuna mstari mmoja hivi aliwahi kusemaga Stamina ni kwamba yani ukisikia hata nyuma geuka, mwisho anakuwa kwanza na kwanza anakuwa mwisho. Kwa hiyo isikutisha si maneno tu baba.
Hayo ni maneno, lakini nakumbuka wewe ndio ulianza. Yaani Harmorapa ndo alianza kabla ya Lunya, lakini this time tunaona Lunya yuko juu yako. Kwa hiyo